Twende twende. Tusimame. Kuna kitu nataka kuona kwenu na sitaki uoga, si ni sawa? Kwa haraka haraka, dakika ni 2. Mary, wewe tutakuacha, si ni sawa? Wewe tulia tu. Vale, anza kuomba. Nataka uombe kwa dakika 2 tu. Omba.
Tufunge macho na tuamini na tuombe.
Ehe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama twaja mbele zako masaa na majira kama haya.
Ndio. Yes.
Yesu, tunakuomba Bwana, zidi kututawala, zidi kutuongoza katika kila jambo, maana wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema, hakuna mwingine kama wewe.
Ndio Baba. Yes.
Nasi tunazama mbele zako Baba, wacha Bwana ibada inaenda Bwana, ukatutangulie, ukatuongoze.
Yes.
Kila roho zote zinazojiinua ndani yetu ondoa, kila roho zote za viburi Yesu Kristo ondoa, tutakase kwa damu yako ile ya thamani, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe.
Ndio. Yes. Ndio.
Wacha yale yote mtumishi wako atakapoenda kutufundisha, wacha Bwana yakakae ndani yetu na akazae matunda mema.
Yes. Ndio.
Kwa uwezo wa jina lako tumeomba kwa amina.
Amina. Twende Yvonne, wacha nikuache utarudi baadaye. Twende wewe.
Tunasema ni asante kuweza kufikisha mahali hapa salama Yesu.
Amen.
Kwani sio Yesu hatungekuwa mahali hapa salama.
Ndio.
Sema ni asante. Wacha ukaweze kuwa pamoja nasi. Kabla Yesu kwenda kwanza ibada hii, wacha ukaweze kuwa pamoja nasi.
Yes.
Chongo shetani achia wote waganga wote kuandama wakati tunapoenda kwanza ibada yetu.
Ndio. Ndio.
Acha zikaweze kushindwa, acha ukaweze kuwa pamoja nasi, acha neno lako linaenda kufundishwa, acha likaweze kuingia rohoni mwetu na likaweze kusafisha akili zetu. Yesu kitenda utasema na asante. Kwa Yesu Kristo, amina.
Funga. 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 Aya, tuanzie hapo. Twende. Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante Baba katika majira kama haya Baba.
Ehe. Ndio.
Tazama umetutangulia kutoka asubuhi katika ibada hii, tena tumefika katika ibada ya vijana Baba. Yesu nakuomba ukaweze kututangulia tutakachofundishwa Baba, acha Yesu ukaweze kutufungua masikio yetu Baba.
Yes. Ndio.
Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amina. Haya, twende.
Yes, mtumishi.
Amina na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo uliotujalia, tumeweza kufika hapa kwa uwezo wako.
Wewe. Haya. Ehe.
Baba, tazama tumeweza kukusanyika kwa ajili yako.
Ndio.
Neno tutakalofundishwa siku ya leo, wacha likakae ndani yetu.
Yes.
Kristo naomba.
Amina. Yvonne, twende.
Mwenyewe nasema ni asante kwa siku ya leo umetulinda, umetuonekania, umetujalia tukafika salama.
Ndio. Yes.
Angalia Baba, tutakwenda kuanza ibada yetu, tuonekanie, patia akili ya kusikiza Yesu wangu.
Ndio.
Tutakwenda kumaliza ibada ya leo, tutasema na sana kushukuru. Amen.
Yes. Amina. Makofi akimaliza. Haya, twende Emmanuel.
Amina. Asante Yesu Kristo, asante Baba kwa kufikisha salama katika majira kama haya tukiwa salama.
Ndio.
Wacha sifa, utukufu na shukrani Baba zikaweze kurudia wewe Yesu.
Ndio.
Angalia Yesu, hata kipindi kilicho mbele yetu Baba tunakabidhi mbele zako.
Yes.
Wacha Yesu Kristo ukaweze kuchukua usukani Yesu na ukaweze kuliendesha wewe Baba.
Yes.
Kila nguvu zote zinazoinuka kinyume na kipindi hiki Baba, wacha tunaweza kukemea katika jina lako takatifu Yesu Kristo.
Yes.
Hata mchungaji kila atakachoenda kutufundisha Baba kiweze kutoka kwako bali si kwake Yesu Kristo.
Yes.
Na katika jina lako kwa takatifu tumeomba na kushukuru.
Amina. Umeona hiyo base? Umesikia hiyo? Hayo ndio mambo nataka mabadiliko, si unayaona? Unasikia hiyo base? Kama Benson. Ah, twende twende twende.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, tunakuomba ukatulinde kutoka mahali tutakapoenda, tulinde katika ibada hii.
Yes. Yes. Yes.
Jina la Yesu tunaomba.
Amina. Haya, twende hapo nyuma. Beautiful Jessica. Ehe.
Amina na tuombe.
Amen.
Baba, nasema ni asante kwa siku ya leo, tumeweza kufundishwa kutoka asubuhi kwa masaa. Kwa mfano, naomba ukatutangulia kwa ibada yetu ya vijana tunaenda kuanza. Fungua akili tuweze kusikia ibada yetu ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Haya, twende Rosie.
Amina na tuombe. Asante Mtakatifu Mungu wa malkia Mungu Israeli, tazama Baba masaa na majira haya tuko mbele zako. Acha Mungu wangu kazidi kuwa pamoja nasi, umetulinda Baba, sio kwamba sisi tume zaidi ya wengine, ila Baba una lengo na kusudi Baba ukazidi kutufikisha mahali hapa. Acha Mungu wangu tumkabidhi kwako Mtakatifu, akazidi kuandamana nasi tunapita hapa.
Ndio.
Acha Mungu wangu, hata mtumishi aliyosimama mbele yetu, acha Mungu wangu kamtumia kama chombo chako aliposimama hapa mbele yetu. Acha Baba tusimwone yeye, ila Baba tukamwone wewe ukiwa ndani yake.
Yes. Ndio.
Acha Baba yangu katufungue akili na masikio yetu ya ndani, ili Baba tukazidi kusikia atakaloenda kutufundisha, na acha Baba tusizidi kulisikia, ila Baba tukazidi pia kulitenda, kwa kuwa wewe Mungu wangu unaweza na unatakasa.
Ndio. Ndio.
Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto hawa. Si watoto tena, wamekuwa wamefikia vijana.
Watangulie kwa kila njia maisha yanayopitia ya ujana, nenda ukawalinde zaidi. Naomba hekima ya kuwafundisha wakazidi kuwa wema mbele zako na wakajitakase zaidi, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Amina.
Haya, soda ndio hii, kaeni sasa.
Amina.
Nataka tu nifundishe mambo machache. Hiyo vision yako inaonyesha vizuri kwa sababu nataka nifundishe mambo machache tu. Mmekuwa vijana ambao mnaelekea mahali pazuri na maisha yenu yanaendelea kuwa vizuri. Nimeshukuru kwamba leo mmefika kwa wingi. Huenda tusisome andiko, kama tutapata andiko basi ni sawa, lakini leo nilikuwa nataka niwafundishe kuhusu aina ya kazi ambazo ziko na wanaume washerati. Kuna aina za kazi ambapo zinafanywa na wanaume, na si wote huwa ni washerati kwa hizo kazi, lakini wengi wa hizo kazi huwa wanaingia katika ushawishi wa usherati. Kwa hiyo nitataja baadhi ya kazi, lakini si wote wanaofanya hizo kazi. Kuna wengine wameokoka na wana heshima zao, lakini kuna wale ambao wakiingia kwa hiyo kazi, hiyo roho ya usherati lazima itawatawala. Si ni sawa? Nitaanza na wanaume alafu nitakuja kwa wasichana. Si ni sawa? Kazi ya kwanza tunaanza na gym instructor. Hii gym instructor ni wale watu wanao instruct watu ndani ya gym. Si ni sawa? Mama ameenda gym, akifika pale anakuwa instructor wake ni mwanamme, na huyo mwanamme ana six pack. Ambaye ana miraba alafu najua gym ni mikono kukata hivi sijui nini. Sasa unakuta hapo inaleta sana usherati, si ni sawa? Lakini si kuna watu wana misimamo yao na ni watu wazuri, si ni sawa?
Si wote. Amina.
Pengine gym instructor yeye yuko six pack ama yuko full pack, alafu mume wa huyu mama ni one pack. Sasa unakuta pigia Yesu makofi. Kwa hiyo baadhi ya hizi kazi wengi wanashawishika kuingia katika usharati, si ni sawa? Breed makers, wale wa kutengeza shanga za kiunoni, si ni sawa? Wanaume ambao wanavisha wanawake shanga, wengine wako saluni kama vile tunavyokataza watu wasiende saluni, lakini wengine wako huko wanavisha shanga. Huwa sana sana kazi kama hizo zinachangia nini? Usharati, si ni sawa? Ni kazi ambazo mara nyingi zinachangia usharati. Okay, ya tatu, twendeni polepole, kama unaandika andika. Ya tatu ni kwamba mwanamume ambaye anafanya waxing, men wanafanya waxing ni nini? Wax ni kuna aina ya gamu ama aina ya kitu ambacho kiweka kwa mwili hivi inatoka na nywele, si ni sawa? Ama kwa kichwa unaweza kuweka, ama kwa makwapa ikatoka, yani aina moja ya kunyoa. Si ni sawa? Ni aina moja ya kunyoa, unapakwa wax alafu inavutwa. Mshaona hiyo? Sasa nywele zinatoka. Wale wanaofanya kazi kama zile, mara nyingi roho ya usharati huwa inawaandama. Okay, ya nne ni masaji, kazi ya masaji, kukanda. Kuna masikia, kuna masaji, kuna wanaume wanakanda, kuna wanawake wanakanda. Mara nyingi kazi kama ile huwa inachangia sana usharati, kwa sababu unaenda kukanda mwili wa mtu mpaka sehemu za siri, na unakuta sasa inakuwa ni mbaya. Na hata hii waxing pia, kuna wamama hawataki kufanya usafi wao wenyewe wa mwili wa nywele zao za zile sehemu za Milima Kenya. Sasa wanaenda kwa waxing, mwanaume ndio anafanya hiyo waxing. Sasa unakuta itawezekana kweli, Jackson? Sasa mambo kama haya mengine ni hatari, si ni sawa? Sasa masaji nayo unakuta mwanamke ndiye anayefanya masaji, anakukanda mwili wote na wewe ni mwanaume.
Mwanaume.
Sasa unakuta ama wewe ni mwanamke unakandwa na mwanamume. Hizi ni kazi ambazo mara nyingi zinachangia sana usharati. Sisemi kwamba ni wote, si ni sio? Kuna wengine ni wazuri, lakini ni baadhi ya kazi ambazo zina majaribu, si ni sawa?
Sana sana.
Kuna kazi ya UDJ, thank you Mr. D. Wote wasichana wote wanawapenda MC, eh?
MC. MC.
Yani akishika mic tu amebeba 10 anaenda nao. Kwa hivyo ni baadhi ya kazi ambazo sisi tulioteuliwa, hata mtu akikwambia mimi nimeteuliwa lakini mimi ni DJ, sasa unakuta una ka question mark kidogo, kwa sababu DJ huwa anabeba karibu wote.
Wote.
Kwa hivyo kuna aina ya kazi ambazo zinachangia sana, ingawaji kuna ma DJ wazuri.
Kuna hii story inaendelea sasa hii kwa mitandao, najua mko na simu. Kuna yule size 8 na DJ Mo, si mnasikia hiyo story? DJ ameshindwa, DJ ameangukia katika walienda vizuri lakini ikashindi. Kwa hivyo kuna kazi zingine kama hizi nawafundisha hivi ili msiingie katika kazi hizi mkizamia sana. Unaweza kuzifanya ndiyo, lakini sitaki muzame sana kwa kazi kama hizi, si ni sawa? Kwa mfano sasa hii Jackson, wewe sasa wewe ni special kwa masaji, unakanda wa mama, unakanda wasichana eh? Labda iwe jongoo alipandi mtungi ama si ni hivyo bana? Kwa sababu ni kazi zingine ambazo zinaleta ushawishi, si ni sawa? Sasa katika maisha yako ndiyo ni kazi ambazo watu wanafanya, lakini jamani, tuangalie sisi wateule, kuna kazi tunaweza kujiepusha na si kama mnaelewa, si ni sawa? Kama ni kukanda, ngoja utakuja kumkanda mumeo au mkeo nyumbani, si ni sawa? Lakini mtu ameifanya ni kazi, masaji eh? Okay, na boda boda. Boda boda pia ina ushawishi sana wa wanawake, lakini si wote, si ni sawa? Lakini kazi ya bodaboda pia ni hatari. Kuna mabodaboda wengine wamechukua ile kazi na wanachukua advantage ya wanawake, si ni sawa? Haswa unajua mwanamke akipanda katika bodaboda hii mapaja yake si lazima itapita kwa kiuno ya mwanaume. Sasa hapo kuna shida tayari, si ni sawa? Alafu labda kitu cha kwanza mwanamke ni muoga, atamshika kiuno. Unaona sasa tunakuja polepole na ni kazi ambazo zipo, lakini tuangalie, si ndio jamani? Alafu sasa mama wakati jamaa anaenda akishika breki ya ghafla, kifua chote matiti yote yako mgongoni. Sasa bodaboda yeye anaenda akishika mabreki tu, hata mahali hakuna breki yeye ameshika tayari. Sasa kwa hiyo
Very dangerous.
ni kazi ambazo watu wanafanya, lakini usipokuwa na roho wa Mungu itakuwa ngumu kuifanya, si ni sawa? Kwa sababu ina ushawishi sana, ina ushawishi sana katika mambo hayo. Okay, kuna swimming pool attendant, wale watu ambao wanasaidia watu kuoga kwa swimming pool, kama ni kwa hoteli, kama ni wapi, pia ni kazi ambayo ina ushawishi mkubwa wa usharati, si ni sawa? Okay, kuna wale kule baharini wanajifanya wao pia nao wanasaidia watu bahari kubwa kule, yaani wao wanajifanya watakupa tairi wakupeleke deep sea kule, kumbe hata wana mambo yao na ni hatari, si ni sawa? Kwa hivyo hizi tu ni baadhi ya kazi ambazo sisi kama wateule hata tunapozifanya tuhakikishe tuko sana rohoni, tusije tukawa kama wa mataifa, si ni sawa? Lakini mara nyingi tunaweza kujiepusha nazo tukafanya kazi zingine, si ni sawa? Na bodaboda hata kama unafanya sio mbaya, lakini uwe unajua unafanya nini, sio ati una target zako una mambo yako. Hiyo italeta shida. Nimesikia juzi wamama wa bodaboda wakilalamika ya kwamba anaweza kuchukua mtu bodaboda awe ni dereva wake wa muda wa kumpeleka. Sasa wakishampeleka mwezi mmoja, alafu unasikia yule bodaboda anamwambia mama, anamtumia message usiku saa 2, mama mambo, unaendeleaje? Sasa wewe nakupa kazi ya kunibeba na nakulipa, mbona salamu za saa 3 usiku, mambo, umelalaje ama ushalala? Sasa unakuta imeanza hiyo tabia tayari, kwa sababu amekataa kuzingatia kazi yake, ameingia tamaa ingine, kwa sababu amezoeshwa labda ni yeye kwa yeye, na ajui kwamba kunaweza chukuliwa bodaboda mwingine na akafanya hiyo kazi vizuri. Kwa hiyo hizi kazi ambazo nimewaambia zina ushawishi sana ya usharati. Kazi kama hizi, hata kama pengine ilikuwa wewe si msharati, lakini uanze kuifanya hiyo kazi, unakuta kwamba yule roho anakuingilia tu, kwa sababu kama ni ya masaji, uone mapaja ya mwanamke paka huku, si unajua sasa tayari mambo ishakuwa mbaya, si ni sawa? Sasa hivi kuna wamama wanasema wamechoka hata na kujifanyia usafi wenyewe. Kuna sahii masaluni na hizo massage houses zinafanya ile kazi ya kunyoa, nimewaambia, si ni sawa? Mtu ati amechoka, ukalale unyolewe. Sasa jamani, huu si ni ushetani huyu eh? Uchi wako unaenda kumuonyesha mtu ati anakunyoa. Sasa jamani, hii itakuwaje hii? Tusiingilie sasa. Tuseme we ni mteule kama Jackson, hata umeandikwa kazi kama hiyo, we ni kunyoa wamama tu asubuhi mpaka jioni, si ni ushawishi mbaya? Ni kazi hiyo. Sasa unakuta hiyo ni hatari, si ni sawa? Kazi kama hizi tunaweza kujiepusha na. Okay, nikija kwa mambo na Nazungumza nanyi hivi kwa sababu nyinyi vijana mahali mmefikia, mkipewa nafasi tu mnakuwa baba au mama sasa hivi, na tukichelewa kuwafundisha, mkishakuwa wamama mtakuwa mnataka kufundishwa mambo ya wamama na mambo ya wazee. Haya hamtayataka tena, maana mshavuka, si ni sawa? Kwa hivyo tunawaambia na mapema ili mjue aina ya mambo ambayo mnaweza kuyajua na mkayazuia, si ni sawa? Okay, wacha tuende kwa wanawake, kazi za wanawake ambazo pia zinachangia sana. Ukiona mwanamke ameshikilia hiyo kazi, jua roho ya usharati inaweza kumuingia hata kama alikuwa hayuko hivyo. Kazi ya kwanza ni ya saluni. Saluni mara nyingi wengi wanaofanya katika saluni huwa usharati ndani yao inakuwa sana. Inaanza na umbea alafu inafuata na usharati, si ni sawa? Maana mkipiga umbea sana, mkisengenya mtu, basi unakuta mambo ndio hivyo hii, baadaye inakuwa sasa mimi namtaka fulani, mimi namtaka fulani. Okay, ya pili pia ni ile ile masaji pia kwa wanawake. Wanawake ambao wanafanya masaji wanaweza kuingia katika ushawishi kama huo. Ni mambo ambayo nayazungumza, unaweza kuyaona ni madogo, lakini yanaweza kukusaidia. Kuna waiter wa bar. Usikubali kwamba hapa unatoka ati umeokoka, wewe ni waiter wa bar na wewe ni umeokoka. Kuna baadhi ya kazi jamani, tusizifuate. Ukisikia kuna nafasi ya waiter wa bar, jamani, kama umeokoka jaribu kumwambia Yesu, hii si yangu. Si ni sawa? Jikanye tu mwenyewe katika roho, mwambie Yesu, ni nafasi kweli na sina kazi, lakini sasa mimi niende pale niuzie watu pombe? Mara watu wamekushika matako, mara nini? Maana waiter si kazi ni hiyo tu, si umeenda mwenyewe. Kwa hivyo kazi kama hizi tunaweza kujiepusha nazo, hata ukafanya kazi nyingine ya kuuza tomato na pia ukawa sawa, si ni sawa? Hotel dancers, strippers, kuna watu wanafanya kazi ya kucheza uchi kwa mahoteli. Sasa hiyo nayo pia ni hatari. Ukisikia kitu kinaitwa strip, hata msichana mwenzako akikwambia mimi na strip, jua anajivua nguo tuputupu na anacheza mbele ya watu. Sasa hiyo ndiyo kazi yake, si ujiepushe nayo. Wewe ambaye ni mteule, uende ukacheze uchi ndio upate pesa. Mwambie Yesu, nipe kazi nzuri ambayo ina heshima, si ni sawa? Kwa hivyo kazi kama hizi huwa zinasababisha sana watu kuingia katika hali ya usharati, si ni sawa? Nikiwa hapo ninasoma tu kitabu kimoja tu na ninakutia moyo ya kwamba katika ujana wenu ambao muko sasa ndio wakati mzuri wa kumtumikia Mungu wako vizuri, si ni sawa? Mhubiri, soma Mhubiri 12:1. Huu ndio wakati wa kumkumbuka Mungu wako kwa njia zote nzuri, kwa sababu mtu akiwa kijana ana nafasi nzuri ya kumtumikia Mungu kabla hajaingia katika ndoa. Hii ndio utoe inaji yako yote. Hebu soma Mhubiri 12.
Kitabu ni cha Mhubiri mlango wa 12 mstari wa kwanza, inasema hivi: kumbuke muumba wako siku za ujana wako,
Ehe, ndiyo. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
wala haijakaribia miaka utakaposema,
wala itakaribia miaka utakayosema
mimi sina furaha katika hiyo.
mimi sina furaha katika hiyo. Unaona, mtumikie Bwana Mungu wako katika ujana wako kabla hazijaja zile siku mbaya ambazo utasema mimi sina sehemu katika hali hiyo, si ni sawa? Kwa sababu ukiwa kijana una nguvu za kutosha na una uwezo wa kumtumikia Mungu bila kusumbuliwa na mtu. Itafika wakati sasa, labda kama we ni kijana wa kike umeolewa, huna ruhusa mpaka uombe ruhusa ya kwenda kanisani. Itafika wewe ni sasa ni umeoa, huna nafasi mpaka uombe ruhusa kazini. Sasa huna nafasi nzuri ya kumtumikia Mungu. Hivi vile nyinyi ni vijana ndio mna nafasi nzuri. Nilikuwa nataka kuwashawishi na kuwaomba katikati ya wiki ibada ya Wednesday na Thursday, kwa vile shule zimefungwa, simufike kwa ibada jamani, mumtumikie Mungu wakati mko na nguvu zenu na wakati hamuna masharti yoyote. Mnasemaje vijana? Mnaweza kufika Wednesday na Thursday, Wednesday ni ya wamama. Thursday na Friday muimbaji. Nina waimbaji wangu wazuri sana hapa. Kuna yule pale Rosie mwimbaji. Selina alikuwa mwimbaji. Selina, una mawazo gani? Unashika tama kama ambao umeachwa bwana. Usishike tama namna hiyo, toa mkono bwana. Toa mkono. Wazazi wote wako hai.
Hakuna mzazi amekufa. Mwimbaji Valentino, mambo yako umeshikika kidogo. Huwezi pata hiyo Thursday. Jaribu, jaribu kwa sababu watu wamefunga. Si ndio? Wewe ni mwimbaji mashuhuri. Nani Yvonne? Si umekuja, si unaweza kuja Thursday. Tumeona pale wewe ni mwimbaji, si ufanye mazoezi. Inawezekana? Jaribu, jaribu, jaribu ufike. Kwa hiyo maandiko yanasema mkumbuke Mungu wako katika ujana wako. Si ni sawa? Okay, namalizia na tofauti ya kumtumikia Mungu ukiwa kijana na tofauti ya kumtumikia Mungu ukiwa mama au baba. Soma Wakorintho wa kwanza 7. Vizuri ianzwe 25, lakini kwa ajili ya muda na nyinyi pia mmechoka, soma 34 peke yake, lakini kama utaanza 25 utapata hii picha vizuri. Wakorintho wa kwanza 7:34.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 27 7 mstari wa 20, mstari wa 34 inasema hivi: Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali.
7:34. Yeye asiyeolewa,
Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana.
yeye asiyeolewa, huyu ni mtu hajaolewa, si ndio?
Amina.
Hujishughulisha tu na mambo ya Bwana. Kuna tofauti kati ya mwanamke na mwanamwali. Ni msichana ambaye hajaolewa ama hajavunja ungo, si ni sawa? Sasa kuna tofauti kati ya mwanamke anavyomtumikia Mungu na kuna tofauti jinsi mwanamwali naye anavyomtumikia Mungu. Twende mtumishi.
Apate kuwa mtakatifu mwili na roho.
Apate kuwa mtakatifu mwili na roho.
Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii,
Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza nani?
jinsi atakavyompendeza mumewe.
Kwa hivyo si kuna tofauti?
Mumewe.
Utapika, mume wangu atarudi saa 2, nimkaangie omena, nikanunue nyama. Yaani haufikirii ibada, lakini yule wa kwanza anafikiria mambo ya Bwana peke yake. Haya, unafikiria hapa nguo zake sijazifua, nitaenda kesho ibada. Kwa hiyo kuna tofauti ya utumishi kati ya mtu ambaye ameolewa na mtu ambaye hajaolewa, si sawa? Kwa hivyo katika ujana wenu hivi mlivyo, mna nafasi nzuri ya kumtumikia Mungu bila vikwazo vyovyote, maana mawazo yenu yanawaza tu kumtumikia Mungu, si ni sawa? Kwa hiyo ninawaomba mjitolee kabla haujaja ule wakati mbaya. Si mhubiri imesema wakati mbaya si ati ni mbaya vile, lakini wakati ambao umeolewa si ni wakati mbaya, ni wakati ambapo sasa hauwezi kujiamulia. Ni sawa? Hata sisi wanaume inafika wakati ukishaoa unaona mke wako ukimwacha peke yake pia ni vibaya, uende kanisani. Sasa huwezi kujiamulia mpaka muamue twende sote ama tubaki so. Sasa huo ndio wakati ninaozungumzia, lakini kama huna mtu unaenda tu vile unavyotaka na kumtumikia Bwana vile unavyotaka. Najua mumepata kitu kupitia hapo. Ningependa tu aliye na swali tusonge vizuri, vijana wangu wazuri. Aliye na swali, aliye na swali, Rosie, swali, uliza swali. Twende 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 twende, nani Lydia, kama una swali.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Mimi sina swali ila kuchangia tu kidogo.
Amina.
Hii kitabu ya mwisho yenye tumesoma ya kwamba msichana ama mvulana kweli mwenye hajaoleka wangu una hiyo time. Maana nikikaa mimi ufikiria afadhali niende kanisani nikafanye ABCD. Maana najua niko alone na sina mambo mengi. So ninataka kuwatia moyo pia muwe na ile hamu ya kufanya kazi ya Mungu. Ungali bado ni kijana.
Amina.
Amina.
Unaona, pigia Yesu makofi mazuri. Kuna mambo mengine mtu anabarikiwa katika maisha na maisha yake yanakuwa mazuri tu. Unaona kama pale kanisani, unaweza kuja tu wakati wowote ukaosha vile vyombo. Unaweza tu kuja wakati wowote ukafagia fagia pale. Wewe unaona unafanya mchezo, lakini ni muhimu sana, hasa nyinyi watoto wetu wa kike. Si sawa? Umetoka tu nyumbani, mimi naenda kuosha vyombo. Umetoka tu nyumbani, naenda kupikia wale wazee chai wanywe. Yaani unakuta unabarikiwa tu. Lakini sasa we una hiyo time, Na hutaki kuitumia mpaka utakapokuja kuingia chini ya mtu, kwa sababu msichana ukiolewa, amri sasa ni ya mume wako, si ni sawa? Na mume naye akiolewa, amri sasa ni ya kule ambako ameajiriwa kazi. Leo hatuna nafasi, leo utaenda, lakini sasa hivi mna nafasi nzuri. Ni wasichana wangapi nitawaona wiki hii wakija kutuoshea vyombo? Ningependa tu kwa ishara ya mkono. Jessica wewe. Karibu sana. Jessica, si utafika? Leo tu sasa shule zimefungwa. Rosie, si utafika?
Nikipatikana nitafika.
Selina utafika? Jitolee tu. Lakini nawatia moyo, hata kama mnaona ni ngumu, ombeni tu, nafasi itatokea. Si ni sawa? Nafasi itatokea. Nashukuru kwa ajili ya hicho kipindi. Karibu mtumishi, karibu.
Nataka kuongezea kitu mtumishi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapo kwa habari za kazi. Ni kazi nyingi sana huwa ziko na ushawishi. Hata kazi yangu niliweka nje, lakini nilikuwa nangoja uitaje tu. Ni very dangerous sana.
Nimesema baadhi.
Tumsifu Yesu. Sababu ukiwa pale cyber watu wengi wanakuja. Sasa umeketi hapo kiti, umeketi hapo mteja kama vile nimeketi na polisi. Sasa utakuta mwingine anataka sio yake mkono hivi. Anataka kusongelea jibwage hapo. Sasa mshangao.
Na nguo nayo inafika huko.
Nguo nayo na basi juzi mwingine amekuja kulikuwa na kazini yangu hapa, hata alikuja akachanganyikiwa kazini yangu hapa. Maana mtu amekuja amevaa nguo iko hapa, matiti yote yako nje. Yaani mtu unamuona everything.
Unatoa pesa bila kuulizwa.
Si ndio? Ndio hivyo sasa.
Unanunua soda bila
Ndio hivyo sasa mchungaji. Mpaka kazini yangu alikuwa amekorogeka. Sasa anamuongelea, mwambia bana, achana naye bana huyu.
Aliacha pesa huyo.
Wewe acha kuongea. Yaani anaongea sana yani unakuta mwanaume so ni vizuri sana venye tunafundishwa hapa.
Amen.
Yale mafundisho tunafundishwa tusiyachukulie tu ize ize. Wacha yatufungue akili na tuweze kupata ufahamu.
Kuna baadhi ya kazi ina ushawishi.
Ziko na ushawishi mwingi sana, ziko na ushawishi mwingi sana.
Na
Usipokuwa rohoni, usipomwambia Yesu akuongoze, utaanguka. Maana hata marafiki zangu wananiambia, sasa wewe Jackson, wasichana wazuri wazuri wanakuja hapa, ni una hata mmoja, hata mmoja.
Ng'ombe imeanguka yenyewe, nyama
Naambia mimi bwana, achana na mimi, hamtaniweza. Mimi hamtaniweza, niachane na mimi.
imechinjwa tayari yani.
Amina.
Tuwe namna hiyo, nafaa tuwe na nguvu za roho za ukiona kama vile unakemea, unaona ni kama si kitu kizuri.
Amina. Kabisa.
Karibu dada. Asante Jackson kwa changizo yako.
Amina.
Mimi nina swali. Kuna hii kazi umeisahau, sijui kama iko sawa.
Endelea, endelea tu.
Tattoo drawer.
Si hizo ni saluni hiyo.
Ndio hizo sasa.
Sasa unajua tattoo, mtu anataka kuchora tattoo matakoni. Sasa mwanamke, alafu mwingine mgongoni. Hiyo pia ni sawa, nimesoma baadhi yao tu, si ni sawa?
Hata ya udaktari.
Ingia, ingia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mzee Simon.
Mbona hukuwa kwa ibada, kuna shida gani?
Nilikuwa nimeshiriki maji ndio maana.
Uko imara? Naona umekuwa Abdalla bwana. Ama vipi?
Bado.
Karibu, karibu, sisi tunakupenda bwana. Keti hapo, keti hapo. Sasa mnaona mambo vile ilivyo. Kuna baadhi ya kazi zina ushawishi mkubwa sana.
Mkubwa.
Ukirudi msalimie mama.
Shafika salama.
Mwambie tumempenda sana, karibu sana. Haya, sasa hizo ni baadhi ya kazi kama tattoo. Unajua tattoo? Kuna mtu wewe anataka kuchorwa tattoo kwenye matiti hapo. Na matiti ni saa 6. Jamaa akiangalia una makengeza tu.
Maisha. Bwana.
Mary. Sasa wewe na ni lazima uitoe. Ni saa 6.
Ndio.
Sasa itachorwaje ile?
Hapo sasa.
Na haichorwi, mtu atachora kwamba hakuishika, si mpaka aishike.
Lazima afinyilie vizuri.
Sasa wewe hiyo sio hiyo, hiyo tunaikataa.
Kwa jina la Yesu.
Mwingine labda tuko sawa. Mimi nawapenda sana vijana, naomba sana mfike tu kanisani. Yesu azidi kuwabariki. Tusimame nisije nikawachosha. Mmekuwa na siku ndefu kanisani, na nawashukuru sana kwa pia kunisikiza, maana nimewaambia muje na mkaja. Kwa hiyo asanteni sana vijana wangu. Mimi ninawaombea sana, ila msitembee katika njia mbaya, si ndio?
Amina.
Road test mwisho hufanya tumbo likafura na ukawa baba mapema. Tafadhali tusiwe kwa road test, tujilinde ili nije nile pilau mkiwa bikira, si ni sawa?
Amina.
Unaona ninaenda kula pilau ya Debora akiwa bikira.
Amina.
Ni sasa hivi anaenda kuolewa, si ni sawa? Na anaingia kwake nyumba. Pastor James, omba ili
Nyumbani.
Tuamini tuombe.
Baba, ninakushukuru muumba wa mbingu na nchi.
Ndiyo Yesu Kristo.
Jina lako Yesu Kristo lipewe sifa.
Yes.
Angalia Bwana, vijana hawa wadogo na waweka mikononi mwako Baba, kawalinde kila mahali wanapopitia.
Yes. Yes.
Maana Baba muovu tayari amesimama kuwajaribu.
Ndiyo.
Lakini Baba wewe uko katikati yao.
Yes.
Na Baba utawapigania maishani mwao.
Ndiyo.
Ninakemea kila hila zote za giza, kila mipango yote ya pepo na tamaa mbaya na kemea katika jina la Yesu Kristo.
Kemea. Kemea. Yes. Kristo.
Mwana wa Mungu, nendo kainuliwe ndani yao.
Yes.
Pokea sifa na utawala Yesu Kristo.
Ndiyo.
Baba, tuondokapo hapa Yesu Kristo, Baba, sifa na shukurani zikurudie wewe.
Yes. Ndiyo.
Baba, katulinde sasa na mapenzi yako.
Ndiyo.
Baba, tunafunga mkutano huu mikononi mwako.
Funga.
Baba, hatufungi baraka zako.
Ah.
Neno lako Baba likawe kwa wingi ndani ya mioyo yao.
Ndiyo.
Nasema ni asante, maana Bwana mwema, nani katika jina la Yesu mimi nakuomba.
Asante. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele.